Jina langu naitwa John Wejama, ni meneja wa mfuko wa dhamana wa North Mara, yani North Mara Trust.
Yeah, kilimo bora
Mfuko huu ulisajiliwa mwaka wa 2012 na kuanza shughuli zake rasmi mwaka 2013.
kwa maendeleo ya viwanda, au sio? Tujifunze kilimo bora kwa maendeleo ya viwanda. DJ, tuende vitu, acha maneno. Yeah. Iguti.
Madhumuni ya mfuko huu ni kufanya shughuli za kijamii, kuendeleza shughuli za kijamii ambazo zipo, kusapoti mambo mbalimbali ambayo yanahusu jamii, hasa kwenye sekta za elimu, afya, kilimo, kupambana na umaskini na kutoa elimu kwa jamii kwa ujumla.
Kiota changu nilichojenga kile pale, uvumilivu wangu kwenye shida umenifikisha pale, najua umechoshwa na mengi ya dunia, umekaribishwa na moyo ingia, najua umechoshwa na mengi ya dunia,
Tokea mfuko huu ulipoanza, umeweza kufanya mambo kadhaa ambayo
umekaribishwa na moyo ingia. Aliyekuumiza ni yule, somie usimchukie, kwangu njoo utulie, mamie ufurahie.
yameweza kugusa jamii kwa namna moja au nyingine, lakini miradi kubwa zaidi ambayo tumekwisha ifanya ya jamii, tumejenga mabweni mawili ya kisasa katika shule mbili tofauti, shule ya Buhigwe Sekondari na Nyamabo Sekondari.
Aliyekuumiza ni yule, somie usimchukie, kwangu njoo ufurahie, mamie ufurahie. Wendo kivuli cha nyumba, zawadi nzuri ya nyumba upewe mchumba. Wendo kivuli cha nyumba, special hakuna mtumba.
Ni mabweni ya kisasa na majengo yake ya maliwato, artificial blocks, na yaliweza kufunguliwa rasmi na kukabidhiwa kwa wahusika kwenye shule husika, na sasa hivi yanaendelea kutumika.
Zawadi nzuri ya nyumba na kazi upewe mchumba. Naiwe true love, I love you, true love. Naiwe true love, I love you, oh my. Naiwe true love, I love you, true love.
Lakini vile vile katika haya mabweni tuliwawezesha pia kuwawekea matanki ya kuvunia maji ya mvua.
Naiwe true love, I love you. Kama mapenzi ni tindikali, hakika moyo ungetoboka. Na kama mapenzi ni asali, nimeridhika.
Kila shule iliwezeshwa tanki ya ukubwa wa lita 50,000 ambapo sasa hivi yanaendelea kutumika na kuwapunguzia adha ya maji.
Kama mapenzi ni tindikali, hakika moyo ungetoboka. Na kama mapenzi ni asali, hakika kwako nimeridhika. Ubavu wangu wa kushoto, tumbo joto, sipendi msoto, penzi lako si la kitoto, changamoto ni mapito, sema no, usoneshe meno mane mane, naleta maneno pendo lako nilipo liko halitumu.
Vile vile hatukuishia hapo, tulienda zaidi katika sekta ya elimu hiyo bado tuligundua kwamba kuna wanafunzi wengi ambao wanatoka katika hii jamii ambao familia
Sema no, usoneshe meno mane
DJ,
zao zina uwezo duni
mane, leta maneno pendo lako.
DJ, DJ.
wa kuweza kuwasimamia katika masomo ya elimu ya juu, na hivyo bodi ya mfuko ilikaa na ikaamua kwamba basi
Yeah. Kilimo bora kwa viwanda. Yeah. Iguti nguti yane itigela omwene ndakula maisori kwa mahato gane hiye hinguti nguti yane
tuweze kuwasaidia wazazi hao ambao watoto wao wamefaulu lakini hawana uwezo wa kufanya nini, wa kuwasomesha.
Okay, kwa hiyo introduction sawa.
itigela omwene ndakula maisori kwa mahato gane.
Tumesikia mna mpango wa upimaji wa mji wa Nyamongo. Kwa nini mmeamua kufikia hatua hiyo, mnataka kupima mji wa Nyamongo?
DJ, twende. Yeah.
Ni kweli tuna mpango wa kupima mji wa Nyamongo ambapo tutapima jumla ya sio Nyamongo tu, tutapima mji wa Nyamongo na Nyamwaga. Kuna miji miwili, Nyamongo na Nyamwaga. Hii ni miji midogo ambayo tayari ina hadhi ya miji, lakini bahati mbaya haijapimwa na makazi yanaendelea kusongamana na ili basi iweze kuwa miji bora lazima upimaji ufanyike, na kwa bahati mbaya pia serikali haina mpango wa hivi karibuni wa kuweza kufanya upimaji.
Sauti yake nimeandika kwa hisia, ujumbe kufikie, nimeimba kwa hisia, ili nielewe. Mala mtani wanasema sori yetu mimi nawe, wanataka pendo kulizima, roho zao zifuraike, ziba masikio mama,
Hivyo basi sisi kama wadau tukaonelea ni bora basi tusaidie katika hili ili wakazi wa jamii hii ambayo tunaihudumia waweze kupata makazi bora yaliyopangilika vizuri, na tukaamua kwamba sasa tupime jumla ya viwanja 10,000 katika miji yote miwili, Nyamongo na Nyamwaga. Hii ni miji ambayo inakuwa kwa kasi sana, na tusipoangalia umakini usipochukuliwa, unaweza kukuta kwamba basi imeharibika kabisa na kwa sababu ya kukosa mipango mizuri ya miji ambayo inapaswa kuwekwa kando. Kwa hivyo tumeona tufanye hivi, lakini vile vile itasaidia upimaji, utasaidia mwananchi huyu kuweza kutambulika sasa kwamba anaishi eneo gani, eneo ambalo limepimwa, na aweze kufanya shughuli ambazo ni rasmi, ikiwa ni pamoja na kushika, kwa sababu watakuwa na hati za viwanja, anaweza kulalamika akafanya biashara
Naitwa Nicodemus Kerario. Mimi
Ni moja ya trustee au wadhamini wa
Ndio.
Huko unapojua wewe sio kufa lakini kufa bado sana.
mfuko wa North Mara Community Trust Fund. Pamoja na shughuli nyingine tunazozifanya, kuanzia mwakani tunahakikisha
Unatikia
Kufa bado.
kwamba tunaingia kwenye kilimo,
Naelekea kuzeeka niwe kama mwalimu Anania.
ila
hasa kilimo cha miwa ambacho tunaendana na
Lakini bado.
wapi Anania?
sera ya serikali ya kuhusu viwanda, ambayo tunahakikisha kwamba wananchi wanashiriki moja
Mwalimu Anania alinichapaka siku moja kiboko.
Niambie.
kwa moja kuhakikisha kwamba wanajikita katika kilimo kama sehemu ya ajira, na
Nikawa na nikachukia, nikasema mwalimu mbona ananichapa hivi?
Ila siku hizi
ni sera moja kwa moja ya mfuko ambayo inahakikisha kwamba tunaondoa tatizo la umaskini kupitia kilimo.
Kumbe alikuwa ananisaidia. Ningelijua wapi nakupa maji ya kunywa mwalimu Anania
Kwa kupitia kilimo,
haina noma hapo.
anakupa soda au maji?
wawekezaji ambao wameamua kujiweka katika masuala ya kiwanda cha sukari, sisi ni sehemu ambayo tunahakikisha kwamba bidhaa ile au malighafi ya kuzalisha sukari inapatikana kwa wingi.
Kunywa nayo. Nikugundulia wiwi ingekuwa yanatosha hayo. Asante sana. Tunaendelea kama ambavyo umeweza kupata matangazo haya, tunaendelea sasa. Ninaomba wale wa maigizo ni dakika 5, na tukisoma kikundi hakipo hautarudi tena uje useme kwamba tumerudi, naomba utuite.
Kwa hiyo ndicho tumeamua kujikita hasa katika swala zima la kilimo kwa mwakani. Pamoja na programu nyingine ikiwa ni pamoja na swala kwamba tumesema kwamba tutaingia kwenye masuala ya upimaji wa mji kuanzia mwezi wa kwanza tutaingia kupima mji wa Nyamongo.
Hapana, hiyo imetoka kwa sababu tunaenda na muda kama nilivyopewa maelekezo na wadhamini wetu.
Mji wa Nyamongo nadhani kati ya miji mitatu ambayo katika kanda ya Ziwa ilikuwa na master plan, lakini kwa wakati wa siku nyingi sana mji wa Nyamongo umekuwa haujawahi kuingia katika swala la upimaji kabisa.
Wadhamini wetu sio wengine ni Acacia Agro Mara.
Kwa hiyo tumeona kwamba sio swala la serikali pekee ya kupima mji.
Hawa ndio wanaohusika na uchimbaji wa madini, lakini wanatoa elimu jinsi gani utachimba madini.
Tumehakikisha kwamba kwa serikali kama sehemu ya jamii, tumehakikisha kwamba kufikia mwakani mwezi wa kwanza mji wa Nyamongo, tukisema ni Nyamongo pamoja na Nyamwage, tutakuwa tunapima.
Wachimbaji mdogo mdogo unaweza ukawaona katika banda lao kuelimisha ni jinsi gani ufanye.
Kwa hiyo tutapima viwanja vya 10,000 kama sehemu ya kusaidia jamii miji ikue na kuweza kuongeza ubora au thamani ya ardhi tulionayo.
Lakini North Mara wanatafuta mahusiano kwanza. Tukiwa tunamalizia mwaka 2010.